Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe, nikuwekee peupe vile mambo yalivyo, kwa sababu katika mtandao wetu wa Omokenya TV huwa tunahakiki kabla ya kuleta chochote hewani. Sasa Rais William Ruto ameweza kutumiwa ujumbe ambao unatetemesha taifa letu la Kenya, na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni ujumbe upi ambao ametumiwa, kisha baadaye tutakuwa tunaangazia nani ameutuma. Namba 3, sababu ni zipi zimechangia huyo ambaye ametuma ujumbe kwa Ruto, ni kwa nini ameamua kufanya hivyo. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, nashukuru sana, lakini kwa unyenyekevu na heshima kubwa naomba tu kukuomba kiheshima na kwa unyenyekevu ukaweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, ukipenda a thumbs up. Na wale ambao ni wageni, njoo ingia na viatu pasipokuwa na uoga, lakini nakuomba tu ikiwa hauja subscribe, please, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload that video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV also uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Without wasting your time, back to today's analysis. Ni nani ameutuma ujumbe kwa rais na ujumbe huu unasema nini? Naomba tumsikize mbunge wa eneo bunge wakilishi la Saboti Caleb Amisi. Kuna ujumbe ametuma kwa Rais William Ruto. Tusikize.
Kenya has no deficiency of leaders. Hata huyu Caleb Amisi anaweza kuwa rais wa taifa na anyoroshe kazi kule State House. State House sio ya kujenga kanisa. Hata wewe Rais William na akili yako jameni. Umeona hawa wananchi ni wa mafala aje? Unachukua 1 billion unaweka State House ati kanisa. Wewe Ruto unatuona aje bwana? Katika dunia mzima umesikia president anajenga kanisa kwa State House. Huyu mtu anatuona aje bwana? Ni madharau si madharau? Wantamoe. Wangapi wamesema Ruto William aende nyumbani asubuhi mapema tuone Bungoma? Wale walikupigia kura wamesema one term. Si ndio hii aende akiendanga.
Sauti hiyo ni ya Caleb Amisi na ni mwana ODM, maana alichaguliwa kupitia chama cha ODM, na tunajua Raila Odinga ambaye ni mwana ODM ako katika serikali jumuishi, broad based government, lakini matamshi ambayo Caleb Amisi ameyatoa, anasema ya kwamba, anadai yeye mwenyewe kwamba sio matamshi yangu, ni yake. Anasema ya kwamba Ruto ni one term, ataenda nyumbani 2027 na kupinga mambo ya ujenzi wa kanisa katika ikulu ya Kenya. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the meaning that is behind Caleb Amisi's sentiments politically. Sababu ni zipi zimechangia mbunge huyu wa ODM Caleb Amisi kutoa tangazo la aina hiyo? Point number 1. He has officially joined opposition side. Vile anazungumza, anazungumza kama mtu yule ambaye ameingia katika mrengo wa upinzani. Ikumbuke kwamba siku moja tu imepita, Caleb Amisi alikuwa miongoni mwa wanasiasa wale ambao walikuwa katika timu ya Rigathi Gachagua walipokuwa na mkutano katika eneo la Western, na alisimama wakati alikabidhiwa kipaza sauti akatangaza kwamba mimi kama mwana ODM ndio nilipiga kura ya kukuondoa Rigathi Gachagua kama naibu rais katika bunge la kitaifa ili uondoke ukuje kutengeneza timu yenye itahakikisha Ruto is one term. Tusikize.
Tuko hapa na Mheshimiwa Gachagua. Mheshimiwa Gachagua, mimi ni ule mmoja wao. Nilipiga kura uondolewe, lakini nilipiga kura uondolewe ukuje tusaidie kutoa one term. Mko tayari? Mko tayari?
Kumaanisha vile anazungumza ameingia katika mrengo wa upinzani. Point number 2, mazungumzo ya Caleb Amisi yanamaanisha nini?
Amisi is not supporting President William Ruto's policies. Sera za Rais William Ruto, Caleb Amisi haungi mkono licha ya chama cha ODM kupitia Raila Odinga kuwa katika serikali jumuishi. Ndio maana anasema ya kwamba sisi kama Waluhya hatukubaliani, ni yeye anazungumza, hatukubaliani ujenzi wa kanisa katika ikulu ya Kenya. Kumaanisha yale ambayo Ruto anafikiria kuyafanya, Amisi anayapinga. Kwa hivyo Amisi hayupo kwa kuunga mkono rais kwa yale ambayo anayatekeleza kama rais humo nchini licha ya kuwa amri jeshi mkuu. Number 3, Amisi has ditched ODM party. Amejiondoa kwa ODM. Ikiwa kuna wale ambao wanasiasa ambao wamegeukia kiongozi wa chama cha ODM na kumuonyesha mgongo kisiasa ni Caleb Amisi. Hafuati yale ambayo Raila Odinga anayoyasema. Angeyafuata angekuwa kwa serikali jumuishi. Sasa hayafuati. Ndio maana anasema ya kwamba, na sio mara moja amekuwa akitoa tangazo kwamba Raila na Ruto ikifika 2027 wote wataenda nyumbani. Tusikize.
If anything like Gen Z comes now, what happens in June 2025, now there's no any other Raila out there to save Ruto, because they say now you are together. You'll have to go home. Because the wrath of citizens out there is waiting for Ruto and his henchmen, including Raila Odinga. I'm sorry, he's my party leader, but if you continue supporting Ruto, they are going to be combined together. They'll go home together by force.
Kumaanisha hayupo katika chama cha ODM. Niulize swali kabla nitamatishe kanda hii. Je, mazungumzo ya Caleb Amisi ni ishara tosha kwamba ameungana na mrengo wa upinzani? Je, matamshi ya Caleb Amisi yanamaanisha ameungana na mrengo wa upinzani? Kulingana na wewe utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo unatia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye, na kuomba tu ikiwa hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwa Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa, mpenzi mtazamaji. Kwa heri.